Mimi nawahusia watu kwamba ingawa si wote, wapo ambao hutumia vijifedha katika kuwavuta watu katika kuja kuwachagua, na mtu anavutika na vile vihela amepewa pewa, kisha anaenda kuchagua chaguo lisiokuwa sahihi kwa sababu ya vile visenti anavyopatiwa. Katika sifa ya kiongozi, sifa ya kiongozi anatakiwa umchague kwanza awe na hofu na Mungu. Huyo ni kiongozi ambaye ukimchagua wewe utakuwa umechagua kiongozi aliyokuwa sahihi. Kiongozi atakapokuwa na hofu na Mungu atatenda haki, hatodhulumu watu, hatowafanyia dhulma watu, hatojali maslahi yake binafsi. Kiongozi huyo atajali maslahi ya umma, kwa sababu anajua hii naichukua si haki yangu, bali ni haki ya Watanzania. Kwa ile haki atairudisha kwa Watanzania. Lakini utakapomchukua kiongozi ambaye hana hofu na Mungu, kiongozi huyo atajali mafanikio yake binafsi, kwamba nilipita kukutoatoa hela, sasa hapa nataka kwanza na mimi nirudishe yale niliyoyatoa. Atataka kuangalia mafanikio yake binafsi, nifanye hichi, nifanye hichi. Kwa huyo atawadhulumu watu, atafanya ufisadi kwa kuhakikisha tu kwamba nafikia malengo niliyoyaweka mimi. Kwa hiyo tunaelekea katika uchaguzi, Mungu akitufikisha, na waasa na kuwahusia tuchagueni kiongozi aliyokuwa na hofu na Mungu, na tusiangalie tu kumpeleka kiongozi yoyote, tuangalie kiongozi atakayekuwa na sifa kwamba huyu sifa yake hii itatufikisha mahala pazuri. Maana nitakupa katika kuangalia sifa, nitakupeni kisa cha mazingatio cha masala haya. Kuna bwana mmoja alikuwa anamtafuta mtu wa kumfanyia kazi za ndani, kisha akaenda, zamani utumwa, akaenda kununua mtumwa wa kumsaidia kazi zake. Alipofika sehemu anapouza wale watumwa, yule bwana akasema nataka mtumwa. Akamuuliza mtumwa mmoja, yule bwana akasema huyu mtumwa bana, akamuuza kwa bei ndogo. Akamwambia huyu mtumwa kasoro yake ni mbea, anafitinisha watu. Angalia, yule bwana akasema mimi simtaki kama mshauri, mimi namtaka tu kama mtumishi, umbea wake atabaki nao yeye mwenyewe. Kwa hiyo ile sifa ya kumwangalia kwamba huyu ni mwema, huyu ana sifa hizi nzuri, hakuangalia. Yeye alichoangalia ni kule kutendeka kazi zake. Hata kama umpendi, lakini anazo sifa, mpe huyo ndo anastahiki, atakufikisha mahala tunapotaka. Lakini ukampa tu kwa mapenzi yako tu ni hivi na hivi, ukampa, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko ungemtoa katika sifa hizo, usingemchagua. Kwa yule bwana akamchukua yule mtumishi akamfikisha ndani. Yule mtumishi akawa anafanya kazi, mtumishi wa kiume akawa anafanya kazi, anafanya kazi. Muda sio muda, yule bwana yule mtumishi akaanza kuzoeana na yule mke wa yule bosi. Bosi anaenda zake kazini, anarudi usiku na hivyo. Kwa yule mtumishi anabaki na yule mke wake, mke wa bosi wake, akamzoea. Sasa siku ameanza kupiga story, akasema bana, huyu mke wako huyu mume wako unajua sasa hivi hakupendi. Wacha bana. Na anataka kukuongezea mke wa pili. We, na unajua wanawake kwa masala hayo usimwambie. Basi yule bwana, yule mwanamke aliposikia hivyo akasema kweli yeye. Akamwambia na unataka kupende? Sema nataka nipende. Nataka wewe na wewe peke yako? Ndio. Basi nachokwambia niletee ndevu za mume wako. Usubiri amelala, chukua zile ndevu niletee nikufanyie dawa. Haya haya. Yule bwana akatoka hapo hapo, bosi wake aliporudi wa kiume akamfikishia tena taarifa, unajua mke wako hakupendi na anataka kukuua. Akasema acha bwana, huyo mke wangu nimeshinda kwa tabu na raha, mpaka leo tuko kwenye raha, kwenye shida zote, leo kwenye raha ndo aniue. Sema yeye anataka kukuua bana, baki na mali hizi, na kama uamini leo ukitoka kazini jifanye umelala, alafu uone atakachokuja kukufanyia mke wako. Sasa basi Yule bwana alipoenda kazini, aliporudi akajifanya, na hiyo siku kweli alipofika akaona mapenzi yamenoga. Maana wanawake wakitaka kitu kwako hiyo siku utaona maana baby mara hani umeshikwa shikwa hapa, umeendelewa maji, ujue tu kuna kitu anakitaka mwanamke hapa. Alivyoona mbona leo yamezidi, akasema huyu jamaa kweli ni mkweli yule. Basi akafika akajifanya usingizi usiku umemshika sana, akafika anajitupa kitandani, bana usingizi umenishika. Yule mwanamke anamuita yule bwana ajifanya amelala, akajua hii ndio nafasi yangu sasa, got the chance wanasema. Akachukua pale kiwembe aende sasa akakata zile ndevu ili ampelekee yule bwana afanyie dawa apendwe. Yule mwanaume kula anamchora tu, anamtazama tu kwa jicho la kumvizia vizia, anaona kweli amechukua kiwembe amekichomoa kabisa. Mwanamke anakuja live sasa, kuja yeye anamuona yeye anakuja kwenye ndevu, yule mwanaume amelala hivi, anakuja kwenye ndevu, yule mwanaume anajua anakuja kukatwa shingo. Tahmaki kamkamata yeye yule mwanamke akamweka chini, kachukua mto kamfinya mpaka akamuua. Kuliko auawe yeye, yeye ndo akamuua yule mwanamke akamuua. Alivyomuua yule mfitinishaji yule akatoka mbio hapo hapo, kaenda tena kwa yule ndugu wa kike, bana, mwanaume amemuua mke wake kwa sababu hata hazina za msingi. Kuja kufika ndugu wa mke, wanakutana kweli mke wake ndugu yao kafa, na wenyewe wakachukua yule ndugu, wakamkamata yule ndugu wa yule mwanaume na wenyewe wakamuua. Taarifa tena zikafika kule kwa wanaume, kwa ndugu wa upande wa kiumeni, bana, upande wa kike umekuja umeua ndugu yenu, na wenyewe wakamchukua ndugu katika ule upande wa kike wakaua. Kwa hiyo mauaji yakaendelea kati ya familia mbili, na yule mfitinishaji yuko pembeni anachekelea. Kwa hiyo hii inakupa kisa hichi kikufunze ndugu yangu katika kuchagua mtu unayemweka katika kazi. Mtu unayemweka akuongoze lazima awe na hofu na Mungu. Kama sio kuwa na atakuwa hana hofu na Mungu, huyu mtu atakuwa ni madhara katika jamii. Jamii haitonufaika, jamii haitopata lolote kutoka kwake la kheri, isipokuwa huyu ataangalia maslahi yake binafsi. Kwa nashauri wale watakaojaliwa kuwepo wakabaki uhai, wadili zaidi kwa yule mtu atakayekuwa na hofu na Mungu. Yule mtu mwenye hofu na Mungu atachagua la kusema, atachagua la kufanya. Akitaka kuchukua kitu chake atajua hapa kweli watu wanioni, lakini Mungu ananiona, kama tulivyosema mada yetu ya mwanzo kwamba watu tuwe na hofu na Mungu. Yule mtoto wa kike anaambiwa na mama yake changanya maji kwenye maziwa, lakini anajua bana Mama Samia anioni mfano, lakini Mungu sana kuona, na hichi ninachokifanya ni dhulma, nimedhulumu, basi utakuja kuacha ile dhulma na utakuja kutenda haki. Kwa hiyo hiyo ndio ushauri wangu kwa wale watakaopiga kura, wakajaliwa kupiga kura, basi wachague kiongozi atakayekuwa na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunaposema kufanya mashindikizo na ulikuwa na hofu na Mungu alafu ukafata mashindikizo, bado hofu ya Mungu haijasimama katika moyo wako. Huwezi kuwa na hofu na Mungu kisha ukafata mashindikizo la kitu fulani ili ufanye mabaya, kwa sababu kuna bwana mmoja, yeye alikuwa na hofu na Mungu sana. Alikuwa ni muuza vitambaa huyu bwana, anatembeza vitambaa, anatembeza vitambaa. Kwa hiyo mwanamke mmoja akamuita, muuza vitambaa njoo. Yule bwana akaingia. Kuingia yule mwanamke akafunga mlango, akasema, mimi sitaki vitambaa, mimi nakutaka wewe. Sitaki vitambaa, nakutaka wewe. Yule bwana akaona mtihani. Je, anamtaka kivipi? Wazini, anataka zinaa. Anashindikizwa hapa kufanya jambo la kumkosea nani? Mwenyezi Mungu. Jambo la kumkila Mungu analazimishwa hapa afanye. Mimi na wewe kama tuna hofu na Mungu kidhati, basi ni mshani. Shikwa hapa, maana akipiga kelele hapa nitakufa hapa. Basi kwa nifanye, simelazimishwa, ngoja nifanye. Lakini yule bwana akasema sawa, niko tayari kufanya unachokitaka, lakini ninachokuomba unipe nafasi ya kwenda bafuni kujiandaa. Yule mwanamke akasema hamna shida.
Nenda ukajiandae. Yule mwanaume akaingia ndani bafuni, akawa amekidhi haja kubwa. Alipokidhi haja kubwa, yule mwanaume akajipakaza mwili mzima ile haja kubwa, mwili mzima wote. Yule mwanamke, mbona kuna harufu mbaya inatoka kwa bafuni? Kisha yule mwanaume akatoka sasa bafuni akasema, tayari nimeshajiandaa, njoo kwa kile unachokihitaji. Yule mwanamke akasema, wewe kumbe kichaa wewe, hebu toka toka toka, akamfukuza, toka huko. Yule mwanaume akawa ameondoka. Mwenyezi Mungu alichokifanya, ile harufu yake mbaya aliibadilisha ikawa harufu ya miski. Mpaka akipita ile harufu mbaya inakuwa ni harufu ya miski. Akipita tunajua fulani alipita hapa. Hao ndio waliotambua hofu ya Allah. Kwa hiyo uweze kushindikizwa kumwasi Allah na wewe una hofu ya Allah. Lazima ukimtegemea Mwenyezi Mungu na ukawa na hofu na Mungu, Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, atakayemcha Allah basi Mungu atamtolea njia.